Mazingzong mambo hayaeleweki, hunipaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi, huu ni UMBAMBAMBA.
Yani kinomanoma ukizingua twazinguana, maisha yetu ya UMBAMBAMBA sitwajuana, riski kupata mpaka kutezekera bana, UMBAMBAMBA mwingi uzungu situshauama ro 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 ro.
Ni wa nini? Ni wa nini? Au nilianzishe? Manake nimekuja naongea kistaarabu, unafinuka finuka mbele ya mkeo kwa sababu anajua nikikutia kichwa mkeo atasema usiniumizie, nilianzishe.
Kuheshimu.
Unamheshimu nani? Una adabu?
Baba nakuheshimu.
Mshenzi mkubwa. Oya, ngoja, tulia.
Nafunga mlango, funga mlango.
Aya, funga mlango kweli.
Mbona umeniita tena huku? Kuna nini?
Kuna jambo nataka tuzungumze na sitaki nyumbani wajue chochote.
Wewe tena huyo. Basi naomba uongee chap chap. Si unajua na kazi ya kupika jikoni.
Hilo nalifahamu. Jojo, sikiza nikwambie. Ujue pale nyumbani unasikilizwa sana. Kwa hiyo ninachokiomba kutoka kwako, tukirudi kwenye kikao, tupinge kuhusu swala la Chandimu kumuoa Mwanne. Na alafu tumshawishi Chandimu akatae kumuoa Mwanne.
Kwa nini?
Jojo, nina maana yangu. Chandimu akimuoa Mwanne, mimi mambo yangu atakuwa yaendi.
Mambo yako atakuwa yaendi. Mambo gani hayo? Mbona kama unanificha?
Sawa, subiri nikuweke wazi leo. Ujue mimi na Mwaluvanda tuna mahusiano muda mrefu sana.
Unasemaje?
Mimi na Mwaluvanda tuna mahusiano muda mrefu. Alafu isitoshe, kaahidi mwaka huu kunitolea posa. Hivi unafikiri Chandimu akimuoa Mwanne, mimi swala langu litakuwaje?
Ni yeye ndo aloniambia katu hutonikimbia,
Kamugisha, ni bora nilipokutana na wewe mwanangu. Maana nilikuwa nakufuata huko huko
Wapi?
nyumbani, si ulisema unaenda kwa Mkojani? Na mimi nilikuwa nakuja huko huko kwa Mkojani.
Mzee wangu mimi nilikwambia kwamba kwa Mkojani kule mimi nitaenda. Lakini sasa hivi nilikuwa na safari zangu tu ambazo nilikuwa naziweka sawa, ila baadaye lazima niende kuongea naye.
Hivi kwa nini ufikirie hivyo tu na usichukue maamuzi mengine? Unafasi kuwa na maamuzi kama hayo eh? Hebu kuwa Kamugisha yule ninayemfahamu mimi.
Mimi lengo la kuamua hayo maamuzi mzee wangu, nimeamua hivyo kwa sababu ndo jambo ambalo liko sahihi kwa upande wangu. Kwa hiyo lazima nifanye hivyo.
Sikiliza mwanangu, sikuwa na nia mbaya, nilihitaji kukuuliza tu, ila pia nina jambo jingine. Endapo kama utanisikiliza vizuri mwanangu, mambo yako yote yatakuwa sawa mwanangu.
Na maana mzee, sasa hivi nimekuwa kama mfungwa, yani kwamba nitakapokuwa natoka niage.
Hapana mwanangu, sina maana hiyo. Kumbuka wewe ni mwanangu, napaswa kujua vitu vingi juu yako.
Mzee, mimi nilienda kwa mshenga wangu naye kumsikiliza mawazo yake ili anishauri nijue nafanya lipi, lakini kwa maamuzi ya moja kwa moja kule kwa Mkojani lazima niende ili niweze kupata majibu sahihi, ndo nifanye maamuzi yangu ambayo nitaona ni sahihi kwa upande wangu.
labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Yaani wewe dadangu una hatari wewe. Wewe na Mwaluvanda tena.
Pole pole.
Hapo kidogo nitakuwa nimekuelewa. Ila kwa sasa nachokuomba, humo ndani usimueleze mtu yoyote mwingine mpaka ya mambo yatapoisha. Si umenielewa?
Nimekuelewa, siwezi kumueleza mtu yoyote, ila nachokuomba kitu hiki. Tutakaporudi ndani letu liwe moja.
Japo ya mambo ni mazito, nitajitahidi, lakini usijali kuhusu hilo. Yaani hii familia ina mambo hii. Yaani inajua kutunza siri. Mpaka sasa hivi nashangaa, wewe na Mwaluvanda ilikuwaje tena?
Mioyo hii wala haijali nini wala nini, kuna migogoro wala kuna matatizo. Mioyo ikiamua kupenda imependa, na mimi ndo nishapenda.
Ila dadangu wewe una kifua. Siku zote tuko humu ndani umeshindwa kuniambia.
Wewe naye ndo nishakwambia basi.
Haya, funga mlango kweli. Nitapoteza ushahidi wangu.
Mjinga wewe. Mjinga mkubwa wewe hapo. Sio ujinga mimi hapo. Eh? Njoo.
Mwenzio ndo nishapenda hivyo.
Nyinyi mnaongelea nini? Manake nyumba hii nikiwaona tu mpo faraga, basi hapo itakuwa mnaongelea masuala ya mimba. Ni nani ana mimba tena mwingine? Ni nani?
Sisi tuko naongea tu, tuna mambo yetu.
Mambo yenu ndo mtoke faraga. Wakati nimewapangisha katika jumba kubwa la kifahari, lina kila kitu, lina fensi, lina umeme, lina maji, lina madirisha, everything.
Na kwanza si hata tujaongea kuhusu kupenda hapa, si ndio?
Aha, sasa msidhani nimesahau. Siku zile nilikukuteni hivi hivi, nikakuta neno tu mimba, kumbe ile mimba ipo nyumbani kwangu. Na leo nimekuta neno la mwisho, masuala ya kupenda sio kupenda. Ni nani aliyompenda mwenzie? Msinifiche. Hivi nyie mnajua katika maisha yangu hata mimi mwenyewe nilishawahi kuwa binti.
Binti?
Ah, mvulana. Niliwahi kuwa mvulana na huwezi kunidanganya. Nishafanya uongo, nishafanyiwa uongo, nishadanga, nishadangiwa. Kila kitu cha ujana nakijua. Nishapenda, nishapendwa, nishachukiwa, nishachukia. Kipi kipya? Mmeelewa? Mmenielewa? Eh? Au naongea niko mbalimbali hamnielewi?
Tumekuelewa.
Sasa nawapeni homework. Mfuatilie hili jambo. Na likienda tofauti nitachukua vichwa vyenu nivipeleke katika supu ya mapupu. Supu ya vichwa. Nitapasua kichwa cha mmoja baada ya mwingine niangalie vichwa vya familia hii, vichwa vyenu ndani vina kitu gani? Nye, mbona nasikia harufu ya UTI hapa? Hii pia nawapa homework. Nitawafuata baadaye nijue ni nani ana UTI. Sickle cell.
Mazinzo mambo hayaeleweki, hunipaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi, huo ni umbambamba.
Yani kinoma noma ukizingua twazinguana, maisha yetu ya UMBAMBAMBA sitwajuana, riziki kupata mpaka kutezekera bana, umbambamba mwingi uzungu situshauama ro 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 ro.
Oh, asante Mungu. Baba, umempata wapi?
Nimekutana naye hapo njiani.
Kamugisha, umefika huko? Na je, huko ulikofika wanasemaje?
Mimi huko sijaenda, nilikuwa na safari zangu tu.
Baba, anachokiongea Kamugisha kina ukweli ndani yake?
Kwa maelezo yake anasema alienda kwa mjomba wake ambaye ni mshenga wake. Naona tuongee naye kwa kumdadisi zaidi, kwa sababu ni mtu mzima, jibu atatoa.
Hivi ataendelea kufanya upuuzi wake mpaka lini?
Mwenzangu, mimi hata sijui. Maana amefika hapa hajaongea chochote kuhusu tatizo la Chandimu. Hivi wewe hujaligundua hilo?
Mimi nimeligundua hilo. Ila nilipokuwa hapo nje kuna kitu ameniambia. Ameniambia eti nimepoteza muda mimi kwenda kuongea na dada Gisera, kwamba nimezidi kumchokoza, nimewasha moto kwake.
Nadhani hiyo ndo sababu ya kufanya hivyo.
Baba, huyu Mkojani alikuwepo hapa?
Ndio, kwani vipi?
Kwa sababu tumepishana naye hapo, na kaja kufanya nini?
Bwana, si mnajua mambo yake siku zote. Eh? Hebu achana naye. Kwanza Chandimu yuko wapi?
Chandimu si uliondoka naye hapa? Mimi nilijua mtakuwa wote.
Hajafika.
Ina maana hajafika? Mimi baada ya kutoka naye kwa dada kule Gisera nikamwambia tangulie nyumbani kwa sababu mimi nilivyokuwa pale mwenyekiti alinipigia simu. Kwa hiyo nataka kuniambia hajafika mpaka saizi.
Hajafika. Hajafika hapa.
Atakuwa ameenda wapi?
Sasa kaka, kwa nini bado umeshikilia msimamo wako huo wa kwenda kuongea na huyo binti?
Yaani jambo la msingi ambalo inabidi ulielewe dada yangu. Hiyo ni kwa sababu ndo njia pekee ya kupata msimamo na mustakabali wa ndoa yangu.
Kamugisha, hivi bado tu tunaongelea hilo swala la ndoa?
Yaani mimi nisingekuwa nafikiria kuhusu jambo hili, Sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo mengine katika familia hii. Labda pengine ningekuwa nishajiua au nishafanya kitu chochote kile ambacho nahisi kwamba ni muhimu kwangu.
Labda fungu langu halijapangwa bado.
Tusitaki sasa kuanza kulaumiana hapa. Sawa? Cha msingi nataka kujua kwamba yupo wapi mpaka sasa hivi.
Sasa mimi nikudanganye kwa nini wakati mimi sijui alipo?
Mjomba, hapa hajafika. Labda pengine atakuwa alirudi kwa mama.
Kule hawezi kurudi kwa sababu dada nilipoongea naye pale aliniambia kwamba ana ahadi ya kutaka kuonana na Mkojani. Kwa asingeweza kurudi pale, ndio maana tuambia tuondoke sisi.
He? Mkojani alitaka kuonana naye. Kwa hiyo tayari ameshakutana.
Hebu acheni kwanza hayo maswali yenu, sawa? Hebu acheni maswali yenu kabisa. Hebu kama mwenye simu hapa mpigie kwanza. Mimi simu yangu imesha chaji.
Sawa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali uachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep.
Baba, yaani mara ya tatu napiga simu haipo hewani.
Haipatikani?
Ndio haipatikani. Wewe umeona hapa napiga simu mara tatu haipatikani.
Nani? Ni nani unayemtisha? Hivi hujui kuwa unamtisha kamanda? Sisi ndo wale makamanda ambao tulikuwa tunazama fronti. Alafu unajificha chini, unachukua bunduki unaiweka kofia, alafu ile kofia unainyanyua juu. Alafu unatazama maadui kule. Ikipigwa unajua maadui wapo, unainuka tena na mjegejo unapiga woyo woyo za kichwa. Ni nani wewe unamtisha kamanda?
Aro, aro, ro, ro, ro. Aro,